Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu yangu, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempangia kila mwanadamu maisha yake, hali ya maisha yake katika dunia hii, kama anavyosema nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi ndo ambao tumewagawia wanadamu, tumewagawia kati yao maisha yao. Kila mmoja amepewa maisha yake, hali ya maisha yake katika huu uhai wa duniani. Ndugu yangu, hali tulizonazo katika maisha haya, wapo ambao wapo juu kimaisha, wapo ambao wapo chini kimaisha. Kwa maana wapo waliomilikishwa mali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wapo ambao wamekosa mali. Wote hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mpangaji, kila mmoja amempangilia maisha yake kwamba huyu atamiliki mali na huyu si mwenye kumiliki mali. Hali kadhalika, ndugu yangu, katika maisha haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapo aliowanyanyua juu kinafasi. Kuna wengine wana vyeo, wengine hawana vyeo, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashau wa tanzi'ul mulka mimman tashau wa tu'izzu man tashau wa tudhillu man tashau biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Qul ay kul ayuha rasul, sema ewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma, e Mola, malikal mulki, wewe ndio mwenye kumiliki ufalme. Tutil mulka man tashau, humpa ufalme umtakaye, kwa maana hummilikisha nafasi, cheo umtakaye. Watanziul mulka mimman tashau, na humwondolea na kumnyang'anya cheo, nafasi, ufalme umtakaye. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayegawa vyeo, anayegawa nafasi. Kwa hiyo ndugu yangu, ikiwa hali ndiyo hiyo, tujiulize, chuki ya nini? Hasadi ya nini? Kwa nini umchukie ndugu yako kwa sababu ana cheo? Kwa nini umchukie ndugu yako kwa sababu ana mali? Na hii chuki tulizo nazo zinaanza kututeketeza sisi wenyewe kabla ya kuwafikia hao tunaowachukia. Hasadi tulizo nazo zinaanza kutuchoma sisi wenyewe kabla kuwafikia hao tunaowahusudu. Hivi ndugu yangu, hebu tafakari, ikiwa wewe umemchukia mtu mmoja, alafu yule mtu unakaa unamuwazia, unapanga mipango kichwani mwako, unaumiza kichwa, unafikiria, hauoni yale unajitia wewe katika matatizo, unajiumiza wewe, maumivu unayapata wewe. Huyo umemchukia mtu mmoja, umewachukia watu wawili, unaanza kumpangia huyu, unakuja wa pili. Wapo waliowachukia watu watatu, wanne, watano, 10. Hao wote unakaa unaumiza kichwa, unawafikiria, unawatafakari, unakosa raha kwa sababu ya hao, kwa sababu amepata. Kwa nini apate yule? Kwa nini nisipate mimi? Ndugu yangu, yule aliyepata hakupata yeye kama yeye, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyempa. Na wewe ambaye umenyimwa, aliyekunyima ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta, hakuna wa kuzuia kile ulichokitoa wewe Allah, na hakuna wa kutoa kile ulichokizuia. Kwa hiyo ndugu yangu, ikiwa hali ndiyo hiyo, chuki ya nini? Hasadi ya nini? Tusihusudiane wala tusichukiane.
Kwa sababu ukimchukia ndugu yako humpunguzii chochote mpaka pale atakapotaka yule aliyempa ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Zaidi ni wewe tu ndiye ambaye unayeugulia, wewe unayeumia kwa sababu tu ya kumwazia na kumfikiria na kuushughulisha moyo wako. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Tujiepushe na chuki na hasad. Wabillahi taufiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wajazakumullahu khairan.